Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Waziri wa masaa na mishipi Kipchumba Ole Masaa, he went ahead and got balls to lecture the former president Uhuru Kenyatta. Anaambia Uhuru Kenyatta, wacha kulecture, wacha kuincite the Gen Zs and the millennials. I mean, Kipchumba Ole Masaa, can you just focus on your belts and watches and leave that man to retire peacefully? Because hata wewe hakuna kitu unatusaidia sisi kama the young people. Kazi yako tu ni kusema stop inciting the young people, stop inciting the young people, and he does not even do anything to help the exactly young people. Stupid.
Mimi nimeona Ruto anatuma hawa vijana yake kutoka Rift Valley kumtukana. Na tungetaka kumwambia William Ruto, ulitukana Uhuru ya kutosha. Kama wewe pia unasikia, don't send those young people. Be a man enough and insult Uhuru Kenyatta, then we'll face you. Wachana na Uhuru Kenyatta, he's enjoying his retirement.
Some of you have not even touched 23 and you are lamenting. My friend, this is a call to action. Get up and start moving. This is your call to action. Now. So, like I say, you have the numbers, you have the time, and you have the energy to get involved and stay involved in governance discussions until you effect the change you want to see.
Wewe ulikuwa president jana, hata wino yenye ulikuwa unasainia decisions kama rais hata haijakauka, lakini suddenly umekuwa very clever na umekuwa malaika haraka haraka. Sasa wewe ndio unatupatia lecture kusema fanyeni maandamano, pigeni serikali. Na jana ulikuwa hapa, hata miguu yenye hata ile penye ulikanyaka ukitoka mlango ya State House haijakauka. Suddenly very clever. This exploitation of our young people is not right. And I want to ask leaders across the political divide, this is not an issue for political gain. This is an issue that we must, all of us, act responsibly. Because the youth bulge is not a question of today. It's been happening. But tomorrow also it's going to be worse. We will have higher numbers.
The recent rallying call by retired President Uhuru Kenyatta to the Kenyan youth to come out and save the country seems to have rubbed the government the wrong way. Sunday, President Ruto's lieutenants, led by the president's aide Farouk Kibet, who assembled in Malava constituency, Kakamega County, for a funds drive, taking the opportunity to fire back at former President Uhuru Kenyatta, telling him to keep off local politics.
It is under your watch ya kwamba kulikuwa na betting companies zikapewa licenses betting company 200. Wacha kucriticize wakati wewe mwenyewe ndio umekosa. Wewe mwenyewe ukiwa uongozini ndio umekosa.
Ukiwa retired as an MP, as a president, as an MCA, toa mdomo kwa wale ambao wako.
The leaders calling out Kenyatta for what they termed as doublespeak, saying it was ironical that he was fashioning himself as the defender-in-chief of the youth, while he allegedly denied them opportunities while in office.
Alimteua mzee Moody Awori akiwa na miaka 91 kuwa chairman ya Sports Fund, akisema anapenda vijana. Ule ndio unafiki ambaye inafanya Yesu hawezi akarudi saa hii mpaka ule mzee ya zamani Uhuru Kenyatta abadilishe mawazo yako.
It is very ironic, it is very absurd, very uncouth and becoming. You've been in an office, sasa unarudi unaanza kukosoa hawa watu instead of enjoying retirement.
The leaders also lauding President Ruto's trip to China, slamming those who were poking holes into the goodies he brought.
Ndugu yetu alipotuacha tulipeana ahadi mingi, na mingi ya ahadi hizo rais alisema imekamilika, akileta bus. Tumeenda kule Samizi, tumekuja leo hapa.
William Ruto amalize hii miaka 5, apate ingine 5, Weta ako hapo, Musalia ako hapo. Munaona mambo inaweza pangika?
The sentiments were also echoed by Interior National Administration CS Kipchumba Murkomen, who termed the remarks by the former president as reckless and irresponsible. Murkomen was speaking during the lower eastern leg of the Jukwaa la Usalama.
Suddenly umekuwa very clever na umekuwa malaika haraka haraka. Sasa wewe ndio unatupatia lecture kusema fanyeni maandamano, pigeni serikali. Na jana ulikuwa hapa, hata miguu yenye hata ile penye ulikanyaka ukitoka mlango ya State House haijakauka.
The former president, who delivered a keynote address at the second annual Guild Leaders Summit 2025 at Makerere University in Kampala, Uganda, called on the youth to stand up for their country as they were the latter-day freedom fighters. Malava constituency succession politics also took center stage months after former Malava MP Malulu Injendi passed on.
Na mimi nawauliza watu ya Malava kwamba Malava hii nyinyi ndio mtajenga, nyinyi ndio mtachagua mbunge ambaye atakuja kuwatendea kazi, sio kufanya makelele.
I entirely don't get the point as to why MPs, senators are attacking Uhuru. Uhuru Muigai Kenyatta's era was not perfect. Actually, it held the best scandals ever existed in the Kenyan time since we gained independence, okay? So I'm concerned. Is Uhuru a cabinet secretary? Ama mmeshindwa kuattack Matiang'i mkaamua kupitia kwa mwenye alikuwa amemwandika kazi? Eh? All of us are opinionated, starting by me. Okay? And secondly, Matiang'i did not give people the space to attack him because wakati alifika, yeah, alifika Kenya ni kwake, kwao, sorry, kwao amefika. The only argument I had was this. Some of the cases that were present when he was Minister for Interior and then for Education. Na mi nikasema if they're arguing or they're picking a beef with those cases, tufufue kesi ya Korir Cornelius, tufufue kesi ya Msando, tufufue kesi ya ICC if we are fighting about cases. And these are just opinions. Okay? Point ni corruption ipungue. Hata kama mnaiba basi, msiibe mkipeleka Cayman. Ibeni, ibaki isirculate. Soko hakuna pesa. Hey! Even the people who are working every day, people who are running businesses, it's by the grace of God. Yo.
Unajua Mungu naye anatusaidia.
God is for all of us. You can't have God yourself.
Mimi niliketi chini na kufanyia interview huyu Matiang'i. Shida tu kidogo amepata ni kiburi kidogo imeongezeka na madharau.
No, no, no. You are president. Keep quiet. We are dealing with this, the pandemic of lies. I am here to answer questions.
Hii ni mambo madogo. Haya ni mambo madogo sana.
Wewe relax, William Ruto, tutakushughulikia. Alafu Uhuru Kenyatta, ni heshima kubwa ndugu yako William Ruto alikufanyia bila kuambia Wakenya kenye ilifanyika kwa serikali yako. Unaongea saa hii maneno mengi, unajifanya baba saa hii, na wewe unajua wewe sio baba wa nchi. Wewe ni mtu ulichukua loan yenye Kenya italipa miaka 40. Wewe ni mtu ulitoka pale kwa serikali uliwacha $1 million kwa account ya serikali. Wewe ni mtu unajua ile ulifanya yote, lakini ndugu yako William Ruto amekuheshimu sana. Ile siku ya Gen Z ulikuwa unaongea unaambia Gen Z sijui nyinyi ndio mtafanya nini hapo katika taifa la Kenya. Jana vile vile umetoka kuincite vijana. Mimi nataka tukwambie Uhuru Kenyatta, sikuwa nataka kuongea kuhusu wewe tena kwa sababu nilikwambia ya kutosha wakati ile, lakini kwa sababu wewe ni mtukutu na wewe ni mtu unajifanya, kwa sababu uheshimu wa Kenya wengine, uko na hangovers, unafikiria hii nchi inafaa tu baki kwa mfalme kama wewe na Moi na wengine. Nataka nikuambie Uhuru Kenyatta, funga mdomo, enda kanisani, enda gym kwanza, kwa sababu unaelekea mahali pabaya. Wachana na hii nchi William Ruto aendeshe, tafadhali, kwa heshima kubwa.
Na kuomba Rais Uhuru Kenyatta, kwa na heshima vile tumekuheshimu. Vijana wetu ulikuwa na nafasi ya kuwatafutia kazi, vijana wetu ulikuwa na nafasi ya kujenga factories, ulifanya ule ulifanya, sitaki kusema. Tafadhali heshimu nchi, heshimu viongozi wengine.
About apathy. That is what causes apathy. Because the people you want to lead are disengaged from yourselves. And I just want to refer, I was listening very carefully to everything that was going and being said. And I heard somebody, what do we do about our voters who are asking us for money, who are asking us for money, they're asking us for money. They're asking you for money because you as a leader have failed. It is, no matter how many laws you put in place to stop, oh, we are going to cap how much money is going to be given. Somebody will still give them money, law or no law. The problem is to fix the issue. Because your primary responsibility as a member of parliament, my friend, is to represent your people, is to oversight the government of the day. All right? Now, if you have failed in your responsibility of representing your people to ensure that the government of the day has given them their ambulance, that has given them their health center, has given them their school and water, why are you then surprised when the mwananchi comes to you and says, I want this ambulance and you are supposed to bring it to me? But he's not asking it from you. He's asking it from you because you have failed in your duty to represent. And that is why we are saying we want leaders of integrity who will go and stand for what their people have sent them to parliament to do. You were sent to parliament to go and speak on behalf of your people, not to speak on behalf of your stomach, my friend. This is the problem we're having here. And we must be honest with each other. Yeah? So if you are to be leaders, you must be led by service to your people, not service to your stomach. That is the reason you seek leadership. Yeah? That is why, and that is how you will change this country. That is how you will change East Africa. That is how you will change Africa. That is how you will get the world to recognize you. That is how you will get the world to respect you. That is how we will stop being beggars. That is how your children will have hope instead of going to die in some sea there, crossing to Europe to look for nothing. Na hakuna kitu huko. Yeah? Yeah? Unawacha matoke hapa ati uende ukakule Burger King na McDonald's kule. Sasa, who is the fool? Your matoke here fresh, wonderful and beautiful, to go and line up huko ukula burger ambaye inakunonesha tumbo tu na hakuna kitu inakufanya. Oh. Ama ni namna gani?
Na vitu zina happen hii country, ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani?
Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake kama ingewezekana. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, where them a fight we, fight we, fight we. You like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them now.